Kama tulivyoambiwa na dokta, dada yako hatakiwi ashtuliwe. Sasa hii ishakuwa tabu katika hali ya kushinda.
Naam.
Hapa kuna mshtuko.
Kwa sababu tunajua tatizo alikuwa nalo yule. Maana nikiangalia juzi hicho kilichotokea mpaka leo naogopa hata kupeleka taarifa. Kwa sababu juzi kikombe tu kudondoka parakachi. Yeye kazimia. Sasa kwa hili swala hili tutapeleka vipi taarifa?
Si ndio maana akasema yule si mke wangu mimi na mimi sio mume wake, kwamba na uwezo wa kumfikishia jambo, lakini kuna timing za kusaidiana.
Ni ya ndio. Ya. Sana.
Lakini si ndio za kumwambia mpaka tufanye mazoezi.
Yaani unafanya mazoezi kwamba unafikisha vipi taarifa?
Nafikiri hivi taarifa.
Ili mimi nitakavyoipokea najua yes au no.
Tufanye mazoezi.
Sawa.
Wewe ndio wewe mke wangu, mimi mumeo.
Ndio. Mfano wewe.
Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Bana, unajua katika maisha haya maisha yanabadilika.
Sana kweli.
Na mimi hakuna kitu kimenifurahisha kama michezo yako ya kubeti.
Michezo okay, ndio.
Ya kubeti. Umejitahidi sana.
Tunapambana hivyo hivyo. Unajua tunaweza mtu huwezi kujua unapotokea.
Na kuna kubeti kucheza bahati nasibu. Mke wangu umeshinda milioni 100. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Yaani hiyo taarifa umefikisha vibaya.
Ai.
Yaani hapo umeshamuua. Ndio maana nikwambia shemeji, hii kupeleka taarifa inatakiwa uprofessional. Yaani hapo sina dada, hapo sina dada, ushaua.
Sasa mke wangu hapo tunafanyaje?
Sasa hiyo habari ya mke wangu tuiache sasa. Twende kwenye mtiririko maalum. Yeah. Labda mimi nikwambie kitu. Mimi ninachofikiria kuna ndugu yangu mmoja kamanda in charge. Fulu nondo. Yaani huyo noma.
Ni kamanda.
Aichi.
Yaani yeye ndio mwambie.
Yaani huyo hana shida.
Wewe ni kamanda, sina shaka sema kamanda na uwezo mkubwa. Wewe kama kamanda mmoja anaingia kwenye kambi ya jeshi na uwa wote, anabaki peke yake, atashindwa hili.
Wanamiliki. Eti. Hawezi kushindwa.
Sasa nenda kamwambie.
Yeah. Naenda mpange.
Mimi nampanga huko.
Usifikishe taarifa lakini.
Wewe usijali.
Usifikishe taarifa hiyo.
Usijali.
Naenda kwa kamanda.
Wewe mshtue kamanda. Mama Kusanya, umeshinda hela. Lakini hali yako hii ya pressure pressure hapa, na ukifa tu hela tupate na kuwaje? Mungu tusaidie. Utajiri huu.
Bana. Yeah, bana.
Karibuni.
Kamanda.
Karibuni.
Karibu. Karibu.
Asante sana, asante sana. Habari yako?
Karibu sana.
Habari yako mama? Kwema?
Shemeji, ushamaliza kila kitu.
Hamna. Yaani hamna nilichoacha.
Hakuna chokiacha.
Kila kitu kimekwenda salama.
Ndio.
Huyu.
Okay. Shughuli imesha. Sasa kiongozi, samahani. Samahani. Kuna vitu hapa. Kuna vitu lazima tuviweke sawa. Habari yako mama? Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea.
Sasa mama, kutokana na ugonjwa, kutokana na ulivyo hivi sasa, imetokea labda umetembea njia ukaokota milioni 10 kwa kipindi kilivyo na ugonjwa wako ulivyo, unahisi unaweza ukaifanyia nini?
Baba nitaingiza kwenye patikana.
Mambo mazuri eh? Mambo mazuri eh? Mfano mama hapo ulipo na mmeo na mtoto wenu England, Thailand, umeelewa? Amewatumia milioni 30. Mnaweza ukaifanyia kitu gani na kwa kipindi hichi jinsi kilivyo na mazingira jinsi yalivyo, unaweza kufanya kitu gani? Mama, unaweza ukaifanyia nini?
Baba hiyo. Ninaenda tu kutibiwa nje.
Sasa ni mkubwa. Nisema niwe mkweli. Katika kucheza cheza kwako kule, kujaribu mara kule mara kule, michezo hii ya kujaribu bahati yako. In short, mama, nikupe taarifa nzuri kwamba
Hiyo manini sasa?
kwamba umepata bahati ya kupata milioni 100. Umeshinda yani milioni 100. Utaifanya nini?
Milioni 100 baba. Nitakupa tu hela.
Milioni 100. Hey. Hapa na pressure.